8 na kanisa moja katika kijiji cha Kasota wilayani Geita zimezuliwa na mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ambayo imenyesha jana jioni Juni ya pili. Jumla ya kaya 17 kati ya 78 zimeathiriwa na tukio hilo kwa kukosa makazi ya kuishi. Mwandishi wetu Salma Mrisho ndiye mwenye undani wa tukio hilo.
Ota baba. Kwetu baba.
Ni wakazi waliopata dhoruba kali ya upepo wakiwa katika harakati za kurekebisha nyumba zao. Kwa wale wenye ahueni, kwani baadhi yao nyumba zimeanguka kabisa. Wakazi hao wanasema kuwa haijawahi kutokea upepo mkali kijijini hapa ulioathiri kaya nyingi.
Ilibidi kukamata simu na kuanza kumpigia mkuu wa wilaya pamoja na mwandishi wa habari. Kasema basi mtuwai asubuhi ili tuweze kushirikiana na kuona wananchi jinsi walivyoathiriwa.
Lakini chanzo kabisa mawingu yalitanda, baada ya kutanda ikawa ni upepo mkali wa mzunguko zunguko kama kimbunga, ndio nyumba yangu ikawa imeanguka.
Lakini moyo na mimi kwa vile na mimi moyo ulitaka kwenda kuangalia watoto walivyonusurika na mimi mwenyewe nyumba yangu ilivyoathirika.
Lakini mali mbalimbali za wakazi zimeharibika huku wakiwa hawajui namna gani watasongesha maisha yao ili hali hifadhi ya chakula imeharibika.
Kwa ujumla familia ni nzima, sema tu madhara makubwa ambayo sasa kama nilivyosema kwamba sasa ujenzi ni lazima, inabidi ni lazimike tu kujenga.
Vitu vyote vilivyokuwemo humu ndani, kwa sababu kanisa huwa kuna vitu vingi, kwa kweli tulifika tukakuta vyote vimeharibika kweli kweli.
Mkuu wa wilaya Geita Manzie Mangochie amefika katika kijiji cha Kasota na kujionea hali halisi na kuomba watendaji kuhakikisha takwimu sahihi za kaya na idadi ya watu walioathirika ili kuangalia namna ya kuzisaidia.
Lakini tutaona jinsi gani tutakavyoweza kupresenta kwenye ngazi zingine na hata kuwaomba wasamaria wema watuweze kutusaidia katika kuona hii jamii, hasa hizi kaya 17 zilizoathiriwa kabisa kukosa na makazi na pia na vyakula kuharibika, tuone wanaweza kusaidiwa namna gani katika muda mfupi.
Katika tukio hili majeruhi ni wawili ambao pia hali zao zinaendelea vizuri.
Wananchi wamesisitiziwa kuweza kujenga nyumba zenye ubora ambazo hazitaleta madhara, kwa sababu nyumba nyingi ambazo tumepita tumeona hazina kiwango kile ambacho kinahitajika. Kutoka wilayani Geita, Salma Mrisho, Star TV.